Cha Machi, Aprili na Mei. Sijui kama mvua unaathiri kiasi gani sekta hii yenu ya usafiri, unaweza kutueleza?
Ile shida kubwa ni wakati tunasafiriza watu, watu hawapatikani wakati wa mvua mingi, juu mvua inakuwa mingi kwa barabara.
Vile vile huwa jamu inakuwa kubwa. Sasa ile jamu unajua ikiwa kubwa huwa inazuia magari kuenda kule kwingine mahali watu wako. Kitambo ufikie huko, sasa inabidi kwamba labda ukifika huko pesa upebe bei kali, kwa sababu hujui kama utaenda kurudi, ndio kwamba ujikompensate.
Asante sana. Basi hawa nimeweza kuongea nao pale wafanyikazi wawili katika usafiri, na tunaenda kujua vile vile kutoka kwa Wakenya wengine wapita njia waweze kutueleza maoni yetu. Kuna mmoja hapa naona ni kama uko tayari kutuongelesha. Tueleze jina lako.
Majina yangu ni Jonathan Ochieng.
Jonathan, wakati mvua unakuwa mwingi kupita kiasi inakuathiri vipi wewe?
Inadhiri sasa hakuna gari, hakuna barabara ni mbaya, sasa maji matope mingi sana.
Na labda kuna njia ya kujiandaa labda ili inapokuja usiweze kuathirika sana, iwapo kuna njia yote ile?
Hakuna njia mpaka gari.
Kwa upande mwingine, hata hivyo, wakulima wanatarajiwa kufaidika zaidi katika msimu wa mvua na wameshauriwa kushirikiana na wataalamu wa anga katika matayarisho yao ya shambani. Nikiripotia TV47, mimi ni Zipporah Syokau.
Na huyo.